Kama kawaida Jangwani huko bado kunaendelea kuumana huko. Jangwani mpaka sasa hivi hawana amani, muda wote wanahisi kulogwa tu. Yaani wao ushirikina wameweka mbele kuliko hata kula. Leo wawatimua waandishi wa habari kibabe pale KMC Complex kwenye media tour, baada ya waandishi wa habari kuitwa kwenda kuongea na wachezaji kama utaratibu ulivyowekwa na TFF msimu huu kwamba kila baada ya muda waandishi wa habari watafanya media tour na wachezaji ili wapate confidence kwenda kuzungumza nini wanakiona kinafaa kuelekea michezo ambayo inafuata na michezo ambayo tayari wameshaitumikia ndani ya klabu zao. Lakini leo waandishi wa habari wamefukuzwa ama kufurushwa baada ya kuonekana kwamba hawa hawana imani nao, wakiona hawakujui wanakutimua mwisho wa geti pale wanakutoa. Yule anamuona anafahamiana, wewe ingia. Sasa kama waandishi wa habari mmewaita afu mnafika pale mnaambia wewe ingia, wewe usiingie, hiyo ina maana gani? Maana hiyo yote ni ishara ya hatari. Nyuma mwiko muda wote hawana imani, hadi waandishi wa habari wanahisi wanalogwa. Haya, kulikuwa na mechi leo mpaka muwe mnaogopa kama mnalogwa? Mechi mmecheza jana, leo media tour mnawakataa waandishi wa habari, shida iko wapi? Na kati yao ndio wanaoleta huduma zote kwa jamii, wanaleta positive lakini pia negative, ili sisi tuje tujadili. Lakini nyinyi mmewakataa na mmewafukuza, mnawachagua wale wenye nyanya za kijani wameingia, lakini yule anaonekana na nyanya iliyoiva nyekundu usiingie. Sasa hiyo ina ishara gani? Hiyo ni ishara mbaya. Acheni ushamba, au ni mpira. Kama mmewaalika waandishi wa habari, acha watimize majukumu ambayo mmewaalika. Kwa hiyo mnachagua watu wakaenda kuwahoji wachezaji wenu, na kati waandishi wa habari wote wapo kwa ajili ya michezo kwenye taifa hili. Mmewafikia kuwakalia kooni mpaka waandishi wa habari kweli? Kama ikiwezekana na ikiwapendeza waandishi wa habari wote mliotimuliwa leo KMC, msikanyage kwenye place zao. Kwanza hakuna madini. Mnaenda mnafanya mahojiano, watu wanaofuatilia wachache. Kuna umuhimu gani wa kwenda? Waachieni hizo media zao zifanye huduma na wao. Nyinyi fanyeni kwa Simba tu. Nendeni kwa vilabu vingine. Sio lazima kwa Gongo Wazi. Mnawabembeleza wa nini? Mnawang'ang'ania wa nini? Kama wamewakataa leo kwenye media tour, hakuna kwenda kwenye place zao. Na mtu nyanyasika kwa lolote, kwa sababu hata wakishinda mkipandisha vitu haviendi. Mpaka wafungwe ndio vitu vinaenda. Sasa wa nini? Na wakifunga atakao mwahoji watu wa Simba ndio vinaenda. Kwa hiyo nendeni kwenye matukio ambayo mnaona yana maslahi kwenu. Msiende kwenye matukio ambayo hayana maslahi. Watu wametoka mbali, wametumia nauli zao, alafu wanafika hapo eti wanakataliwa, mnachaguana chaguana kama mafungu ya nyanya. Wewe ingia, wewe usiingie. Wakati wote ni waandishi wa habari. Hiyo ina maana gani? Si mngewaambia toka jana wakati mnawapa taarifa kwamba waje kwenye media tour, kwamba ukishajijua kwamba wewe hutaki kuja kuzungumza vitu vya Yanga, kuja kuhoji vitu vya Yanga usije. Alafu alikaa mwanamkali yakooni, mimi na hali anasema kabisa yuko wapi? Yaani yeye ufikiri anautindia wa ubongo akanyage kwenye tukio lenu. Yeye anajitambua hawezi kuja kwenye tukio lenu. Kwa sababu katangaza goli la Chama mmemkalia kooni. Sasa aje kufanya nini? Aje kuzalilika? Au walokuja leo tu mmewatoa. Angekuja mimi na hali ingekuwaje? Yule anajitambua na ndio maana akabaki kwenye majukumu yake mengine kwa sababu sio shida zake. Acheni ushamba nyuma mwiko.